Angalia Laikipia na Ngarenaibo zinakaa kufanana, na dunia mzima kuna changamoto ya kubadilika kwa hali ya anga. Kwa hivyo kama community tumejikakamua kuweza kuona ni vitu gani tutafanya ili tusimame imara wakati kuna hii shida ya mambo ya kubadilika kwa hali ya anga. Zai pit ni shimo ambao tunachimba nje tu ya boma, mtu anaweza lima kwa ile sehemu yake kidogo pale nyumbani. Na ukulima huu wetu ambao umeuona hapa unaitwa zai pit.
Na tumepanda pale vitu vingi kwa sababu maji ni shida. Kwa hiyo vile vitu vingi tulivyopanda pale tutavuna pale na itakuwa mfano na watu wengine wataiga mpaka vijiji vya jirani. Kwenye shimo lile tumepanda papai, passion, viazi, vitunguu maji na tangawizi.
Kwa hivyo hii teknolojia ya ukulima ni ile teknolojia ambayo inatumia maji machache. Mama akifua nguo, akiosha vyombo zake, anairecycle, anaitumia tena.
Yale uliofulia unaweza kuweka mchanga, majivu, asubuhi, jioni akatulia na ukanyweshea pale. Angalau hata maji kidogo tu, lakini mazao yanaendelea kukua. Changamoto ya kutokana na hali ya hewa hii, maji ni shida. Basi tukaona kwamba kumbe hata maji ya sabuni tukiweka mchanga, majivu kwa siku moja yanaweza yakatulia, kesho yake yakawa mazuri na tukanyweshea pale.
Sio tunafanya kazi hii kwa wilaya ya Longido peke yake, tumeshafanya Monduli, tumewafundisha wakina mama 10 ambao watakuwa walimu wa walimu na wamejenga tayari majiko 10 banifu na vitalu vya mboga. Lakini pia kwa wilaya ya Longido hivyo hivyo wakina mama wengine 10, na tutaendelea mpaka wilaya ya Ngorongoro ambapo ndo tutahitimisha. Kwa hiyo jumla tutajenga majiko banifu 30, lakini pia na kujenga vitalu vya mboga na miche ya matunda bustani 10 ya mifano ambaye wamama wengine watajifunza kutoka hapa.
Tunashukuru shirika letu la PWC kwa sababu wamekuja kutufundisha kama kikundi kutengeneza jiko banifu. Kwa hiyo jiko banifu tumeshajua kutengeneza kama sisi wanawake ambayo tumefundishwa na shirika la PWC.
Ukienda kwa hii boma utakuta wamama kutoka chini mpaka kumalizia ni wamama wanatengeneza kitu ambao pengine haijakuwa hapo mbeleni, kwa sababu tunatambua teknolojia inakuja na wazee, but saa hii teknolojia wamama ndio wako mstari wa kwanza kufanya. Ile jiko inatumia kuni chache. Ukiwa na kuni mbili utapika ugali, utapika boga. Ukienda kwa msitu ukate mti moja, huo mti moja utaendelea nao kwa miezi 6.
Mapokeo ya hii elimu tuliyoitoa tumetoa kwa watu wachache, lakini si tumeshangaa, tumesema ni wakina mama 10, lakini watu wengi wamekuja kujifunza hata bila kualikwa. Manake lengo letu sisi ni kufundisha 10, lakini tumeona kama wameipokea vizuri, wameifurahia, na maeneo ya Monduli ambayo tumeshamaliza watu wameanza kutumia na wameanza kufurahi. Kwa hiyo tumeshaanza kupata mrejesho kutoka kwenye jamii na wataendelea kuieneza hii elimu kadiri siku zinapozidi kwenda. Lengo pia la kuja na hii taaluma ni pia wakina mama wawe na njia mbadala wa kuishi. Maanake unajua pia kishakuwa mabadiliko ya tabia nchi, sio kwamba tu ni mazingira yanaharibika, hata watu wanakuwa hawana chakula, hawana kipato.
Tunashukuru shirika la PWC kwa sababu pia imetupatia nafasi ya kuja ndio tushikane na wenzetu wa mama wa mashinani, ndio tuweze kusoma pamoja ama kushare ile knowledge ambayo tuko naye kuhusu ni vitu gani ambazo tunaweza fanya ili kujimudu kikamilifu kutokana na hali ya anga.